Serikali yetu inatambua umuhimu wa kukuza usawa wa kijinsia, lakini pia uwezeshaji kwa wanawake kama njia mojawapo ya kustawisha, kuimarisha ustawi wa jamii ili kufikia maendeleo jumuishi ambayo tunataka tuyaone sasa, ya kila mmoja akinufaika na fursa zilizopo katika nchi. Tunapozungumza haya, tunataka tuzungumzie upatikanaji wa huduma za msingi zile za jamii, lakini pia pale ambako anaweza kujikita katika uchumi, kuhakikisha kwamba anapata fursa ya maeneo ambayo yanaweza kumpatia tija na kumpatia uchumi. Anaweza kufanya biashara, anaweza akashughulika kilimo, anaweza akafuga. Hizi shughuli zote hizi zinamletea uchumi mwanamke. Lakini pia tunapokwenda na haya, si serikali kuweza kumuimarisha mwanamke, hatujaacha tu miongozo waziwazi, tumeiwekea sera, sheria na kanuni zake ili kumlinda mwanamke wakati wote anapotekeleza majukumu yake. Kwa jukumu letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba haya yote yanamfika mwanamke popote alipo na anufaike nayo. Na nilipokuwa nazungumza kwamba maslahi, maadili, uwezeshaji na maadili na kila kitu, na kwamba tunatoa nafasi kubwa kwa mwanamke kuweza kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za maendeleo, haijaishia kwenye sheria, kanuni na ile sera peke yake. Hili jambo liko pia hata kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na iko kwenye sura ya 3 ibara ya 12 kipengele kidogo cha pili na ibara ya 21 na ibara ya 22 kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikoa yote iandae mkakati na mpango kazi wa utekelezaji wa haya maazimio ambayo tumeyazungumza hapa. Haya maelezo ninayoeleza hapa ndio maazimio. Na kwa hivyo viongozi wa serikali mlioko hapa, nenda mkatengeneze mpango kazi na msimamie kwa jamii kwamba jamii yetu inaishi vizuri na haipati tatizo na isimamiwe kweli kweli. Pale ambapo kunatokea tatizo, hatua kali zichukuliwe. Wanawake wenyewe endeleeni kuhamasishana kutumia fursa zilizopo kwenye maeneo yetu, na hasa uwepo wa madirisha haya ya kupajia kupata mikopo. Si vyema kiongozi mkuu anakuja hapa anasema mimi sijapata mkopo. Mikopo ipo kwenye maeneo yetu, halmashauri ipo, kwenye benki zetu ipo, taasisi za fedha ipo. Lakini muhimu kwenye hili, angalieni masharti, hasa wale wanaojitokeza kukopesha mtu mmoja mmoja. Ndio hiyo mikopo inaitwa kausha damu. Haikubaliki hiyo mikopo kausha damu. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, nyie mko kwenye watu, hakikisheni hao wanaoendesha biashara za mikopo ya kausha damu hawapati nafasi hiyo. Kwa kufanya hivyo, tunaathiri maendeleo na mwenendo wa maendeleo ya mwanamke au mjasiriamali yoyote.